Mambo vipi mwana Amisi Hassani TV, karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza niseme subscribe. Kama sio mara yako ya kwanza, asante sana kuichagua Amisi Hassani TV. Bwana, mwaka 1996 ndio ilikuwa vita ya kwanza ya Congo DRC ambapo watu wengi walifariki, takriban watu milioni 6 walifariki katika vita ya kwanza ya Congo. Wengi wetu tulikimbia katika makambi ya wakimbizi, wengine walikimbilia Burundi, Malawi na Tanzania. Mimi nimetokea katika kambi ya wakimbizi ambako iko pale Tanzania, inafahamika kama kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Tuseme mimi ni muhanga wa vita miaka na miaka, mpaka sasa hivi niko hapa Marekani, niko kama muhanga wa vita, nikiwa kama mkimbizi. Sasa tukiwa kama Wakongomani au nikiwa kama Mbembe, kwa sababu mimi ni Mbembe Mbondo wa baba na mama. Ukikuwa kama mkimbizi, ukikuwa kama Mkongomani au ukiwa kama Mbembe, ukija huku Marekani au ukienda sehemu yoyote ile ambayo ni nje ya tarafa lako au ni nje ya nchi yako, kule huwa unaitwa huko mwanajamii. Wanajamii ni watu ambao wanaongea lugha moja, wanakula chakula kimoja, wana kanisa moja na tamaduni ambazo zinafanana. Sasa nikiwa hapa Marekani, nikiwa kama mwanajamii wa Wakongomani hapa Marekani, huwa tunakuwa na utaratibu wetu kama Wakongomani ambao tuliishi katika makambi kule. Kwa sasa hivi mimi ni kama mlinda hazina wa kundi letu la DE Diaspora, yani wana D1 au ni Wakongomani ambao walikuwa wanapatikana katika kijiji cha DM. Huwa tunakuwa na utaratibu wetu wa kuangalia familia ambazo zimepatwa na matatizo. Huwa tunakuwa na utaratibu wa kuangalia familia ambazo zimepatwa na kitu cha furaha kwa kuapia kwenye event yao au kwa kufika kwenye tukio lao la huzuni na kuwapa mkono wa faraja kwa maana ya usaidizi wa pesa au vifaa tofauti tofauti. Na huwa tunafanya hiyo cotisation kwa maana ya michango, tunachangia kile ambacho tunapata tunakwenda kukiwasilisha kwa wale walengwa, kwa maana ya wafiwa au kwa maana ya watu ambao wamepata jambo la furaha. Sasa baada ya kufanya hizo cotisation, kunakuwa na mlinda hazina ambao mimi nilikuja kuwa mlinda hazina hizi siku za hapa karibuni, lakini kulikuwa na walinda hazina wengine au wakongoaji wa pesa hapo nyuma yangu, ambapo kwa namna moja ama nyingine kulikuwa na udanganyifu fulani ambao ulikuwa unatokea. Pesa zilikuwa zinatumiwa kama tofauti na gisi wenye pesa zao walikuwa wanapenda. Hivyo kukatokea mkanganyiko fulani wa utoaji wa pesa. Motivation ikakuwa ndogo kwa utoaji wa pesa kwa wanakijiji. Sasa baada ya mimi kuingia kuwa kama mlinda hazina wao na mkongoaji wa pesa na uaminifu wangu, kiukweli motivation ilikuwa ndani yetu, na mpaka sasa hivi tukipata shida, tukipata kitu cha furaha, watu huwa wanajitolea bila hata kuhamasisha. Kitu gani kimefanya watu wahamasike? Ni kuona uaminifu katika kazi na kuona hela zao clear gisi ziko zinaenda na zinafanya kazi kwa uaminifu pia na transparency. Sasa hapa Marekani kwenye kabila letu la Kibembe kuna shida moja ambayo inaendelea ambayo hakuna ubaya wote nikiliongelea, kwa sababu mimi ni mchambuzi wa masuala ya kijamii, lazima niliweke clear bayana na watu wasiendelee kulaumu baadhi ya watu ambao hawako wanapenda kusaidia ndugu zetu ambao wanapambana kule katika nchi yetu ya Kongo, katika tarafa la Fizi, la Sud Kivu na tarafa la Uvira na nchi yetu kwa ujumla. Mara kwa mara, mara kadhaa ndugu zetu ambao tuko huku tushawahi kujaribu kusaidia kabla hata ya hii vita kuanza. Hapa karibuni tu michango ilikuwa inatolewa inatolewa, lakini kulikuwa na udanganyifu ambao ulikuwa unafanyika wa ndugu zetu viongozi ambao wako huku. Tunafanya cotisation mfano wa dola 25,000, lakini wazalendo kule au watu wanaotusaidia kule kulinda mali zetu, kulinda ndugu zetu, wanakuja kupata dola 3,000. Can you imagine? Tunatuma dola 25,000 lakini kule zinaenda kupatikana dola 3,000. Hiyo ilikuwa inavunjisha watu mioyo sana hapo nyuma. Kwa nini tunapata hela nyingi lakini uwasilishaji wa pesa kule wanaenda kupata pesa kipande? Sasa hivi vita sasa inakuja rasmi, ambapo vilianza mwezi wa kwanza hapa karibuni, vimezuka, vilianzia Goma, M23 ilishika Goma, baada ya Goma mpaka sasa hivi imeshikilia Bukavu. Mecho inakuwa ni kuma supporters, watu wa kuisapoti jamii, watu wa kuwasapoti wazalendo. Ukiachana na wazalendo kusapotiwa na FARDC au serikali ya Kongo, sisi pia walioko nje tuna mchango wetu ambao tunaweza kufanya, ambao ilikuwa ni mawazo Na vitendo pia, hata kifedha. Sasa likakuja swala la kufanya macotisation kwa sababu ya kusaidia ndugu zetu kule ambao wanapambana, kwa maana ya kusaidia usaidizi wa kifedha, wapate chakula au usafiri, jinsi ya wanaweza kaanza kufanya movement pale. Hamasa ikaanza, watu wakaanza kuhamasishwa. Shida ni nini? Uhamasishaji ni mdogo na watu hawatoi pesa kwa ukubwa au kama zamani, kwa sababu ya udanganyifu ambao ulifanyika na wizi ambao ulitokea hapo nyuma. Watu tena hawaamini kama wakitoa pesa sasa hivi, wakitoa mchango wao hautaenda kuwasilishwa kule vizuri kama inavyotakiwa. Hivyo ndugu wa viongozi ambao mko katika nafasi zenu za uongozi, wa Bondo au wa Mushi au wa Fuleru au wa Rega, ikiwa jamii yetu inafanya cotisation kwa ajili ya kwenda kusaidia ndugu zetu kule, mjikaze muwe na upendo wa dhati, mjikaze muwe na uaminifu, muwe na transparent, hela zionekane na zifanye kazi kama tulivyokusudia huku. Endapo msipofanya hivyo, hata kukikuwa janga lolote ile, hakuna Mbondo, hakuna Mushi, hakuna Mfuliru ambaye atatoa hela yake, kwa sababu udanganyifu ambao mko mnaufanya. Na unaweza ukaimagine udanganyifu unatokea kwa mtu mmoja au wawili tu, wanakia kutuma society ya community yote ya Wabondo hapa Marekani washindwe kutoa mchango wao kwa sababu ya mtu mmoja tu. Taifa letu kule linaangamia. Hivyo natoa wito au natoa rai nikiwa kama Mbembe Mbondo, nikiwa kama Mkongomani ambaye niko mzalendo, ambaye niko na uchungu na nchi yangu. Yoyote ambaye atapewa pesa kwa sasa hivi, michango yote ambayo inaendelea kufanyika kwenye engo tofauti tofauti, kwa njia ya Emmaus, kwa njia ya state, kwa njia ya siri, nivo ya siri, ukionekana umekula pesa za Wabondo ambazo tumezitoa kwa ajili ya kwenda kusaidia wazalendo kule kwa sababu ya chakula na masuala yengine ya kijeshi, ukionekana hizo pesa umezikula, adhabu yako ni kifo, kwa sababu haupendi maendeleo ya zone yetu ya Fizi, haupendi maendeleo ya zone yetu ya Uvira, haupendi maendeleo yetu ya zone ya tarafa ya province yetu ya Sud Kivu, kwa sababu tunatoa hela ziende kutoa misaada kule, watu wanunue chakula, watu wapate nguo za baridi, watu wanunue hata vifaa vingine vya kijeshi. Wewe zile hela unakuja unazikula, unatuma pesa kule kipande. Wewe ni adui wa maendeleo. Wewe ndio unasababisha ndugu zetu wasiongezeke nguvu kwenda kupambana na adui. Hivyo adhabu yako ni kifo. Wewe ambaye unakula pesa za Babondo, wewe ambaye unakula pesa za Bamushi, wewe ambaye unakula pesa za Bafulero, adhabu yako ni kifo. Tokea leo ukigundulika watu wanakontize pesa, tumepata 20,000, tumepata 5,000, tukisikia kule Fizi wamepata 2,000 na wakati zilikuwa ni 3,000, adhabu yako ni kifo. Langu jina ni Amisi Hassan bin Tygo alo bochwa na kaundalo MM msezo kwa kutoshala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, subscribe, share, like na kucomment. Bye.